Safi kabisa mtazamaji, sijaweza kupotea, nimeweza kurejea ili tuweze kuambizana yale ambayo yameweza kutendeka hapa nchini. First of all, before we go far, mimi si afisa wa polisi bali nimeweza kuvalia nguo hii. Hili sio gwanda la polisi, hii ni nguo mtazamaji wangu. Mimi si afisa wa polisi. Anyway, mtazamaji, mengi yameweza kutendeka mnamo siku ya Jumamosi. Habari zimeweza kutolewa kwamba baada ya Inspector Jenerali Japhet Koome kuweza kusema kwamba muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kwenda kwenye mochari kuweza kuomba miili ya wafu kisha kuweza kutangaza kwamba waliweza kuuawa kipindi cha maandamano. Serikali ya Bwana Ruto sasa imeanza kutumia plan B baada ya plan A kuweza kukosa kuzaa matunda. Plani hii mtazamaji wangu, ambayo wameweza kutumia ama wanaendelea kutumia, lakini imeweza kufichuka, ndiyo tunataka tuweze kudiscuss. Habari zimeweza kutolewa kwamba utawala wa Bwana Ruto pamoja naye Japhet Koome wameanza kuzunguka kwa zile familia ambazo waliweza kupoteza familia yao wakiwahonga. Je, wameweza kuwahonga kivipi? Wanataka waweze kufanyiwa nini? Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mimi si afande. Tafadhali kile ambacho nakuomba piga subscription. Ukishapiga subscription, bonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification. Kuna pale mwingine hapa hivi inakuambia kwamba like, uweze kulike video tafadhali. Alafu upande mwingine mtazamaji wangu, share hii video to many groups as you can, ili watu wengi waweze kujua kwamba Bwana William Samoei Ruto na utawala wake wameanza kuhonga zile familia ambazo waliweza kufiwa na wapendo wao ambao waliweza kupigwa risasi kipindi cha maandamano. Je, wanawaambia kivipi? Tafadhali kipindi ambapo unatusemeza tusemeze maeneo ambayo upo. Kama ni +254 tujulishe, kama ni nchi ya taifa la Kenya tujulishe taifa lako. Mtazamaji wangu, nataka uweze kuangazia ama uweze kuona title ambayo tunataka kuangazia, alafu ni kuwekee evidence. Tulisema kwamba sisi hapana kula uongo, sisi tunakula ukweli pamoja na ugali ama chakula. Umeweza kuona mtazamaji wangu, police are trying to bribe the families of protest victims in order to cover themselves, team said. Umeweza kusikia maafisa wa polisi wameanza kuwahonga ama kuhonga zile familia ambazo wapendwa wao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano ili kuweza kujiondolea aibu ama kuweza kusamehewa. Umeweza kuona mtazamaji wangu. A few days ago, Kenyans were notified by the country's Inspector General, the Honorable Japhet Koome, that during the Azimio la Umoja wa Kenya coalition protest, the leaders were obtaining bodies from mortuaries, calling the media and claiming that they had been shot by the police. Mliweza kusikia mwanaume mwenye akona akili Bwana Japhet Koome akisema kwamba wapendwa ama ndugu zetu ambao waliweza kufariki waliweza yani wale ndugu zetu ambao waliweza kufariki hawakuweza kupigwa risasi. In short, eti baba aliweza kwenda mochari akaweza kuomba miili na kuweza kutangaza kwamba waliweza kuuawa na maafisa wa polisi. Mwanaume mwenye akona akili kabisa ndiye anasema mambo kama hayo. Azimio la Umoja wa Kenya Alliance leader Tim Wanyonyi alleged today that the police have been moving families whose members died while attempting to bribe them. Wanyonyi claims that the police asked the families to claim that their loved ones passed away from pneumonia. Hapa sasa, mtazamaji wangu, ndio tunataka tuweze kuangazia. Unajua sisi tuliweza kusema kwamba tunaongea kile ambacho kimeweza kuongewa na viongozi. Kuna wale ndugu zetu ambao waliweza kuuawa na maafisa wa polisi, hatujakataa hapo. Mkuu wa maafisa wa polisi ambaye ni Inspector General akakuja akasema eti oh, hakuna mtu ambaye aliweza kuuawa, lakini United Nation ikaweza kusema kwamba watu waliweza kuuawa. Sasa hivi baada ya Koome kuweza kusema kwamba watu hawakuweza kuuawa, Wale ambao baba aliweza kutangaza ati kwamba waliweza kuuawa, baba aliweza kwenda akakopa miili kutoka kwa hifadhi za wafu. Maafisa hawa sasa wenyewe wameanza kupita kwa kila nyumba, kwa kila familia ambayo iliweza kupoteza wapendwa wao, wakitaka kuwahonga waweze kusema kwamba wapendwa wao waliweza kuaga dunia kutokana na kuvamiwa na pneumonia na wala sio kupigwa risasi. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? Imagine sasa hii ndio taifa ama hili ndio taifa ambalo tupo. Maafisa wa polisi wanaua ndugu zetu ama dada zetu, alafu unaanza kusikia kwamba eti waliweza kufariki kutokana na kuvamiwa na pneumonia. Hili ndio taifa ambalo tuko. Huyo ni ndugu yake Moses Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa. Bwana Tim Wanyonyi ambaye ni mbunge Nairobi ameweza kusema hivyo kwamba maafisa wa polisi wanazidi kupita kwa kila familia ili kutaka kuonga familia ambazo waliweza kufiwa na wenzao. Hilo hatuwezi kulikubali, tunataka ukweli uweze kujulikana. Ama vipi mpenzi mtazamaji wangu? Police are attempting to pay off the families of protest victims so they can declare that Tim Wanyonyi passed away from pneumonia. Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Yaani maafisa wa polisi wanataka kuonga familia ili waweze kusema kwamba wapendwa wao waliweza kuaga kutokana na pneumonia, eti sio kupigwa risasi. His remarks come as the leaders of the Azimio la Umoja wa Kenya are in Bondo for prayers for those who lost their lives during the anti-governmental demonstration sponsored by the Alliance. In response to the Inspector General's recent comments, the leaders of Azimio la Umoja wa Kenya Alliance have promised to take him to ICC. Viongozi wa Azimio siku ya leo Jumamosi bado wapo upande, wamekita kambi upande wa Bondo. Walianzia kanisa, mtazamaji wangu, wakafungua kanisa la SDA, kisha wakaweza kuelekea upande wa Luanda ambapo wameweza kuhakikisha kwamba wanawazika wale ambao waliweza kuuawa na maafisa wa polisi. Kipindi hicho hicho, mtazamaji wangu, viongozi wa Azimio wameweza kusema kwamba wanataka kuchukua Japhet Koome na utawala wa Bwana Zakayo upande wa ICC kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao waliweza kuaga dunia, mtazamaji wangu, familia zao zinapata haki, familia zao zinapata fidia. Unaweza kuona mtazamaji, familia zao zinapata fidia. Tim Wanyonyi, mtazamaji wangu, najua kuna wale ambao wataweza kusema kwamba oh, Mr. Igoe tunapika maneno yako. Mimi sipiki maneno, mtazamaji wangu. Huyu hapa ni ndugu yake Moses Wetangula ambaye alikuwa anazungumza. Nataka uweze kusikiliza vile ambavyo ameweza kusema kwamba maafisa wa polisi wameanza kupita ili kuweza kuhonga zile familia ambazo wapendwa wao waliweza kuaga dunia na kuweza kusema kwamba eti waliweza kuuawa na pneumonia.
That I witnessed two young brave Kenyans shot by the police. One in Kawangware called Kalasinga and one in Kangemi called David Omondi. And the police went and wanted to bribe these families that to accept that these young men died of pneumonia. And we insisted that they must do a postmortem. And Omondi was shot 7 times from the postmortem. Kalasinga was shot in cold blood and was killed. These are real people. Inspector Koome must resign. He does not deserve to be in that position. Kenyans are not cockroaches. Kenyans are people, real people. And we have the right under our constitution to picket, to demonstrate, and to refuse some of the excesses that the government is doing. And we are not going to be cowed. We shall continue, and we are going to fight for these brave hearts that are lying there. That we Kenyans, we demand for justice for these families. We Kenyans, we demand for justice for any Kenyan who has been maimed or who has been killed. On behalf of the people in Nairobi, where the most of this violence occurred, I send my sincere condolences to the families and to the people of Kenya. God bless you. Thank you.
Unaweza kusikia mtazamaji wangu, huyo ni ndugu yake spika wa bunge la kitaifa ambaye ni Moses Wetangula ambaye anafahamika kama Tim Wanyonyi, ni mbunge. Ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba yeye mwenyewe ameweza kushuhudia na kuweza kuambiwa kwamba maafisa wa polisi wameanza kupita kwa kila familia ambayo wapendwa wao waliweza kuuawa na kuweza kuwaadaa, kuwahonga, kuwaambia kwamba waweze kudeclare kwamba wapendwa wao waliweza kufariki kutokana na kuweza kuvamiwa na pneumonia. Hawataki waweze kuwekewa lawama. Hawajatosheka na jinsi ambavyo Bwana Koome aliweza kusema kwamba eti baba aliweza kuhire dead bodies kutoka kwa mortuaries. Mtazamaji wangu, unaona kwamba serikali ya Bwana Ruto iko na kasoro gani? Ni kasoro gani ambayo unaona kwamba hii serikali ya Bwana Ruto iko nayo? Kwa sababu gani? Wameua ndugu zetu, wameua dada zetu kipindi cha maandamano, hatujakataa. Wakakuja wakasema eti kwamba baba aliweza kuhire dead bodies kutoka mortuary. Hilo likasambaa hapa nchini, limekufa, limeisha. Sasa hivi wameona kwamba lile ambalo waliweza kudanganya eti baba aliweza kuhire dead bodies halijatosha. Wameanza kupita kwa kila familia wakiongana kutaka kwamba waweze kusema kwamba wapendwa wao waliweza kuuawa na pneumonia. Mtazamaji, valia hicho kiatu, mpendwa wenu ameweza kuuawa, alafu kuja kuambiwa eti kwamba uweza kusema kwamba mpendwa wenu aliweza kufariki, useme kwamba mpendwa wenu aliweza kufariki kutokana na pneumonia. Ni nini ambacho kitakukujia kwa akili? Hilo wazo mtazamaji wangu ndio nataka uweze kutuambia kutoka kwa ama kupitia kwa kitengo cha commenting section, kipindi ambapo nimeweza kukuambia kwamba valia hicho kiatu uweze kuniambia kwamba yani uweze kuchukulia kwamba ni mpendwa wenu aliweza kupigwa risasi kipindi cha maandamano, alafu serikali ikuje kuambia kwamba Semiti aliweza kuuawa na pneumonia. Hayo mawazo ambayo yameweza kukukujia kwa akili, huo uchungu ambao umeweza kukuingia kwa akili mtazamaji wangu, ndio tunataka uweze kutusemeza kutoka kwa kipindi ama kupitia kwa kitengo cha commenting section. Je, wewe ungesema nini? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Lakini kile ambacho serikali inafanya sio kizuri kabisa, mpenzi mtazamaji. Hawa ndugu zetu ambao waliweza kufariki pamoja na familia zao kuweza kuingiwa na baridi pamoja na kuweza kuingiwa na huzuni, familia hizi zinapaswa kuweza kupewa fidia. Familia hizi zinapaswa kuweza kupewa fidia, wala sio wakati ambapo serikali inataka kujipiga kifua. Tumeona serikali ambazo ziko mamlakani, huu utawala wa Bwana Ruto sio wa kwanza kabisa. Tupatane kwa video ijayo. Sijaenda mahali popote, nipo tu, nilikuwa nimepoapoa shughuli hapa hivi, shughuli hapa hivi, hapa na pale. Mimi si afisa wa polisi, mimi ni raia, mimi ni mwanahabari.